Dhambi ikaingia duniani kutokana na kutotii. Are we together? Yes. Kutokana na kutotii. Ay. Dhambi ikaingia. Na ninaona wakati hata Mungu alikuja kuwatembelea, mnajua vile aliambiwa. Na mwisho mimi naonanga kama Mungu kweli alipojua hiyo angewamaliza. Lakini hakuwamaliza kwa sababu alikuwa amewaumba kwa mfano wa nani? Wake. Are we together? Hivyo badala ya kuwaua alitafuta njia ya kuwasaidia ili hiyo dhambi mwishowe iweze kushindwa. Na hiyo yote mnakumbuka mkiangalia Old Testament. Na Mungu mwishowe akawatuma manabii, na mwishowe akamtuma mwanawe wa pekee. Nani huyo? Yesu. Are we together? Yes. Na akaja. Na alipokuja akaanza kazi yake. Na wakati hiyo akawaita watu 12. Ni nani hao? Mitume. Na aliwaita na ili waweze kuona alikuwa anafanya, kusikia yale ambayo alikuwa na waweze kufananisha maisha yao na yake, ili mwishowe aweze kuwatuma na waweze kuwa chombo cha kuleta maisha mapya kwa watu wote ulimwenguni. Na ikaendelea vizuri. Aki, hata watu wanajaribu, wakawa wamekaa pamoja, wakatumwa hapa na pale. Na mnakumbuka wakati ukafika, wakati Yesu alikuwa anaondoka. Mnakumbuka wakati alishikwa? Si mnakumbuka? Walikuwa pamoja naye. Walifanya nini? Wakatoroka. Are we together? Aki, wanaume wazima ambao walikuwa wamekaa pamoja naye wakatoroka na wakajificha. Are we together? Yesu akateswa na mwishowe alipofufuka akateswa na akauawa na akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Na alipofufuka aliwatembelea na akashangaa, yeah, amen, bla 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 and so on, na akajionyesha kwao na kadhalika. Mwishowe akakaa akijionyesha kwa siku ngapi? 40. Na wakati ukafika ambapo alikuwa sasa anapanda. Na kabla ya kupanda aliwaambia nini? Mimi ninawatuma, enendeni ulimwenguni kote na mueneze habari njema, na wale watakao amini muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu. Are we together? Yes. Hiyo mambo tumeshayasikia. Pandeni hiyo mbegu sasa ya imani, na hiyo imani baadaye iweze kuenezwa. Mimi nilikuwa nasema hiyo ili tuweze kuelewa na yale ambayo tunasherehekea siku ya leo. Mitume wakaanza, Roho Mtakatifu alipokuja wakaendelea na hiyo mambo bla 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 bla, na mwishowe ikashirikiliwa pia na wale ambao sasa wanakuwa wa viongozi wa misionari. Na wa misionari walitembea pande za Eastern na kadhalika, na mwishowe wakaja hata Afrika. Na tunajua ya kwamba wale ambao walikuja sio ati mambo yote hakukuwa na taabu, lakini wakajitolea kwake Mungu ili waweze kutimiza hiyo mambo ya kwenda na kueneza habari njema. Na hawa walifika kati yetu. Aki, mimi ninaonanga hata wakati wa misionari hawa walikuja, hata tulikuwa Blacker than we are now. Wakaja, wakaacha mambo mengi.
Utajiri mwingi wa kwao, na wakaja kati yetu. Poor as we were, wakaja kati yetu, na hawakufungwa na umaskini wetu, na hawakufungwa na our blackness, lakini walifocus on that identity, that even if we are black, that even if we are poor, we are persons created in the image of God. Are we together? Hivyo ndivyo mbegu ikapandwa na hawa wamisionari wetu wa kwanza, na walipopanda wakaendelea na kadhalika, na mnajua, yes, hata wengine wetu tumesikia wakashikilia hiyo mambo na ikaendelea. Hebu niwaambieni, wengi wao wa hao hawako kati yetu na hawako mahali popote duniani, walipanda, lakini kile wanataka kuona ni kwamba ya kwamba ile mbegu walipanda inamwagiliwa maji na inapaliliwa. Mahali nilitoka tulikuwa tunaambiwa na wimbo mmoja, kupanda mbegu ya imani sio nguvu, lakini kile muhimu ni kuona ya kwamba hiyo mbegu inamwagiliwa maji na inapaliliwa. Are we together? Planting the seed of faith is not as difficult as watering it and also to kind of a weed so that it can grow. Tuko hapa tukisherehekea hiyo safari, yes, ya upandaji wa mbegu ya imani, na tunasherehekea tukiona ya kwamba yes, hatukaa wakati wowote tukingojea tufanyiwe, pia nasi tulianza kufanya, na ndivyo mkiangalia mnaona kuna masista huko, wengine ni black na hata wengine ni, na mkiangalia pande hii mtaona kuna mapadri na kuna wengine. Hapo nimemaliza ile habari nilikuwa nataka kusema. Na kwa hivyo ndugu zangu, shikilieni mambo haya kwa maisha kikamilifu, na tuone ya kwamba tumeachiliwa urithi. Na mahali nilitoka tulikuwa tunaambiwa ukiachiliwa urithi na baba yako na ukose kuutunza, basi wewe utaona mambo. Tumeachiliwa urithi wa imani, na tunatakiwa kuonekana ya kwamba kama vile huo urithi ulitufikia kutokana na kupeanwa na wale wengine ambao sasa wako juu, wao watafurahi wakiona ya kwamba hiyo mbegu walipanda inapelekwa mbele na inafikia wengine. Ndugu na dada wapenzi, wakati kama huu ni wakati wa examination of conscience. Ni wakati wa kujiuliza, yes, nilipokea hiyo mbegu, ninaitumia aje? Inatenda mambo au kuna mengine yametoka? It's a time really of examination of conscience. Uwe wewe ni mtoto, uwe wewe ni kijana, uwe wewe ni mama au ni baba, uwe wewe ni brother au ni sister au ni father au ni zote tunaambiwa. Yes, mahali tumefika tunaonekana hata mahali tumetoka, na tunaulizwa kwa njia ya kipekee, mahali unaendelea ni ile inalingana na huo utu au kuna tofauti? Au sijui kama mnanisikia. Are you hearing what I'm saying? So that this celebration of the Jubilee must not be a formality, but must be seen as a moment of encounter with oneself in a very special way.